Leo unapita kwenye adhabu alafu unalalamika, inawezekana bwana jirani ameniloga. Si jirani ameniloga, ni kwa sababu kuna mahali Mungu alisema na wewe ukakataa kumsikia. Bwana Yesu asifiwe. Unafikiri waliokuwa karibu na Nebukadreza walikuwa wanafikiri nini? Kama kulikuwa kuna imani za namna nyingine kipindi kile, unafikiri walifikiri kitu cha namna gani? Pamoja na kwamba waombaji hawajaelezwa, na navuta picha, kama walikuwepo, inawezekana kuna waombaji waliteseka sana kukemea pepo la ukichali lililotumwa kwa Nebukadreza. Lakini si swala la pepo lilitumwa, ni swala la mtu kutokutii kile ambacho Mungu alimsemesha kwenye ndoto. Mungu aliongea na Nebukadreza, lakini Nebukadreza hakudaka kile ambacho Mungu alimsemesha, na matokeo yake akaenda kukaa porini miaka 7. Na Biblia inaniambia alikuwa anakula majani kama ng'ombe, yuko porini. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu Mungu ameongea naye hakumsikia. Vuta picha, ni kwenye mazingira gani ambayo leo unapitia? Alafu mwambie Roho Mtakatifu akukumbushe. Utakuta kuna mahali ambapo Mungu alikusemesha juu ya hayo mazingira. Inawezekana alikusemesha kwa njia ya neno, inawezekana alikusemesha kwa njia ya ndoto, lakini ulibaki kupuuza. Na ndio maana leo unapita hapo. Umewahi kupuuza ndoto ngapi? Inawezekana umepuuza nyingi sana na unaona uko sehemu salama. Hata Nebukadreza alipuuza na alikuwa yuko sehemu salama kwa muda wa miezi 12. Maana yake kwamba pamoja na kwamba alipuuza, Mungu alimpa nafasi, pengine labda anaweza akatengeneza. Inawezekana uko ndani ya mwezi wa kwanza katika kusubiriwa utengeneze. Inawezekana uko mwezi wa pili Mungu anasubiri utengeneze. Inawezekana uko mwezi wa sita, wa saba. Lakini nataka nikwambie kama kuna ujumbe ambao Mungu amekusemesha na umebaki umeupuuza na bado Roho Mtakatifu anakukumbusha huko ndani, nataka nikwambie rudi kwenye madhabahu ya Bwana. Mwambie Mungu akupe neema ya kutengeneza. Mwambie Mungu akupe neema ya kuweka sawa sawa. Maana yake unaweza ukawa sehemu salama, lakini kumbe ndani yake kuna adhabu iko mbele. Nebukadreza alikaa miezi 12, na baada ya miezi 12 aliingia kwenye adhabu.